Maana imeandikwa, naye nyoka wa Musa akala nyoka wa wachawi wote wa Farao. Ninakula uchawi wote uliokuwa mikononi mwake, nakula uganga na uchawi wote aliorisishwa, urithi wote wa uchawi. Kuanzia sasa naondoka nao na hautatenda kazi tena. Kuanzia sasa ninamvua kabisa mkataba wa uchawi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Esther, natokea Makole. Hizi shanga nikizivua sioni, yaani mbele yangu nikiangalia naona giza au shuka nyeupe. Hizo shanga, hii ni ya kuvaa shingoni, hii ya shingoni, hii ya kuvaa mkono wa kulia pamoja na shanga zile za buluu. Kuna hii pamoja na shanga za buluu. Alafu hapo kwenye shanga za buluu kuna vitu tena vidogo vidogo vinafanana na hii, unavaa mkono wa kulia. Hii mkono wa kushoto, jumla na nini na shanga nyeupe. Kusema ukweli, nimeanza kuuma tarehe 16. Nimeingia kwenye siku zangu tarehe 16 hadi leo. Tena sio hiyo yani damu nyeusi sana inatoa mabonge. Ilikuwa kinasumbua kichwa, alafu muda mwingine unaweza ukasikia baridi, hata kula uli unaenda kulala juani.
Ninateketeza kila nguvu kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mimi nimesikia tu mikono yangu humu inauma. Kwanza usiku wa leo kuamkia siku ya Jumapili, mkono wangu ulipofika saa 6 huu mkono ukaanza kuwashwa humu. Kaanza kujiuliza ni nini, natoa shanga na kuna nikikuna ndo nalala. Na hapo alikuwa naombea baba, nilikuwa sijui shida ni nini. Ila nilikuwa sitaki tu kushika mtu mkoba.
Nyinyi mnadhania ni haka?
Naomba mkoba wangu.
Huu hapa mkoba wako.
Kuna kitu changu humo.
Kuna kitu chako humo.
Ole wako uchukue.
Ole wangu nichukue. Kuna nini? Kuna nini? Aya, natuma malaika ndani ya mkoba. Malaika 7 waingie ndani ya mkoba. Malaika wote. Kamata! Beba! Choma! Teketeza! Watoto sema choma!
Choma!
Teketeza!
Teketeza!
Ungua!
Mimi kuna bibi yake na mama ndo alikuwaga mganga. Sasa huyo bibi alitoka akaenda kufia sehemu ya porini. Sasa alipofariki huko ndo sisi tunataka tufanyeje? Tulisi hayo maana mashetani hayo ndo na mimi yananisumbua. Muda mwingine unaweza ukalala unaota upo katikati ya bahari, tena kuna mlima upo ndani, yani chini ya maji. Alafu chini ya maji kuna mlima pazuri. Huyo mwanamke ndo anasemaga mimi ananisimamia. Mwanaume ni wa kunioa. Sasa mwanamke hataki niolewe. Yaani ni wa kunilinda tu, kama sehemu mbaya ananilinda. Nikienda kanisani ananilinda. Lakini sasa hivi hili kanisa wakati sasa hivi nimeingia huku naona atokei. Ila nikienda makanisa mengine ya huko nyumbani kwetu, ukienda kulala usiku anakuuliza wewe unaweza ukashindana na mimi? Huu mkono huu ukiangalia na huu upo tofauti. Niliombeaga naambiwa nimevalishwa pete. Na kweli ukilala usiku mwanamke kanivalisha pete. Na huu mkono ulitoa alama kabisa ya pete, nimevaa pete. Mwanamke anataka nivalishe pete, mwanaume anataka anioe, mwanamke hataki. Yaani sasa hivi nilipofika hapa mpaka sasa hivi sioni chochote. Yaani nikilala tu usiku naambiwa amka uombe.
Yaani nasikia tu mchungaji, yaani sauti ya mchungaji, amka uombe. Yaani nikitaja tu kwa jina la Yesu, mara moja tu kwa jina la Yesu nalala. Unasikia tena, yaani ikifika usiku, hata usiku saa 7 saa 6, unasikia wewe Esther, amka uombe. Ukitaja mara moja na nyamaza huyo mtu.
Hutuma mikosi ndani ya chumba ninacholala leo, ninapomwagia damu ya Yesu, ninamwaga damu ya Yesu.
Namshukuru sana Pastor Simon Bigambo, amenisaidia, ameniponya, ameniombea. Kwa kweli Mungu anaponya. Naambia watu wote ambayo wanasumbuliwa na mapepo, ambaye yupo na mikoba yake na mzimu, aje ailete hapa, atafunguliwa.
Nasema kuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Tena imeandikwa, hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume chako itakayofanikiwa.